Alright, so on to the next one, tupo na Baraka the Prince na ana kazi mpya ambayo ameachia mjini sasa hivi. Ngoma inaitwa Sawa. And I could say ni ngoma kali. Baraka ni miongoni mwa wasanii ambao tumebarikiwa Tanzania, very talented. Wanaandika, wanaimba, yani wako veres. Lakini sasa, if you all recall, few months back kupitia hapa pa Refresh tulipata nafasi ya kupiga story na Baraka the Prince na alizungumza mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza naye ambavyo pia alicome clean ni kuhusiana na suala la MX Carter kuchezea YouTube channel yake, mara views wanapanda, mara sijui inakuwa hivi, mara vile, haieleweki. Na alimshutumu sana MX Carter kwenye kushusha views zake, yani matatizo yote yanayotokea YouTube. Though pia MX huyo huyo ni mtu ambaye wasanii wengi sana huwa wanamtumia kwenye upande wa YouTube, sijui amekuwa hacked on Instagram, sijui. Yani ni mtu fulani ambaye yuko vizuri kwenye upande wa IT, lakini pia mauzo na pesa zote zinazoingia YouTube anahusika huko pia. Sasa Baraka alimwangushia shutuma hizo za kwamba ni mtu ambaye ni mwongo mwongo, in short, ujanja ujanja mwingi. Ila leo tupo naye kwenye Refresh and you cannot believe, lakini MX huyo alikuwa anamsema miezi michache nyuma ndiye ambaye anafanya naye kazi sasa hivi vizuri na ndiye ambaye ana control hata YouTube channel yake na kwamba wako sawa na nini. Lakini pia tungetaka tufahamu the whole story behind hiyo, kwa sababu tulizungumza naye akazungumza hivyo, alafu leo hii tunaona wako pamoja wanafanya kazi. What went down hapo katikati?
Sasa inapofika hatua mtu anang'ang'ania YouTube yangu, mimi nataka kuteketeza career yangu. Inapofika hatua mtu anaenda kuibeach YouTube yangu, anacheza na numbers kwa sababu IT wanaweza, wanashuka, wana stack. Mimi nataka kuteketeza career yangu. Kama mtu anakuja kuniwekea yani kisu shingoni, nitaongea yani, I say huyu ndio shetani wa career yangu. MX mimi sijawahi kuwa na matatizo naye, sijawahi kuwa na tofauti na MX, ila na ni unajua hakuna mwanadamu ambaye bro, wanadamu yani kama vikombe vyenyewe vinapishana sasa kwa si binadamu jamani, tunajitambua kabisa. Sometimes inatokea, lakini yanavyotokea mnayamaliza, maisha yanaendelea. Nao sasa hivi nafanya kazi na Slide Digital, kampuni yao wenyewe ya kina MX. Kwa hiyo yale mambo ya zamani, mambo ya zamani yashapita, tuliyaweka sawa, tukaeleweshana. Nao tunafanya kazi kama vijana wa Kitanzania na watu wote ambao tuko kwenye industry moja kukuza Bongo Flava na kuendelea kufanikisha malengo yetu kama vijana wa Kitanzania. So mimi na MX hatuna tofauti yote, na MX ndo ana own pia YouTube yangu hii ya sasa hivi na ndo anasimamia pia kazi zangu kwenye upande wa digital platform. Yeah.
Kauli zilizopita tushazifunika na tumezifuta.
Kabisa.
Pengine tuliingiwa na kinyongo, kuna vitu vilikuwa vinatoka vibaya, Skata anatumika na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, hizo ni fikra tu za kibinadamu ambazo mtu yoyote anaweza akawa nazo kipindi ambacho watu wengi wanakuconfuse.
So far
Mimi kuna vitu vingi vilikuwa vina happen pale, na sasa MX ile YouTube ilikuwa inashuka views na yeye ndio ilikuwa chini yake. So hata kama ni wewe direct ungemuhisi ni MX. Lakini tulieleweshana na nikagundua alikuwa tu ni watu wengine ambao sio kila mtu anaweza akakupenda. Lakini sasa unajua unapopata tatizo, watu wanasemaga mshikwa na ngozi ndio mwizi, si ndio? Lakini unakuta ngozi tu ilitupwa hapo mlangoni, kumbe mwizi mwingine.
ngozi tupo kwa MS.
Anakuta ngozi ilitupwa sasa kwa sababu ndo ana YouTube, unakuta watu wakasema bana hata mwizi tu MX, kumbe unakuta hata sio na ile YouTube alikuwa sio tu anayeona, walikuwepo pia management na walikuwa ni maadmin kwenye YouTube yangu. Lakini kwa sababu sasa yeye ndio msimamizi mkuu, kwa haraka haraka hata watu wengi walimlenga yeye, lakini haikuwa hivyo. By the way, haikuwa hivyo, hicho kitu acha nikiweke clear kabisa, haikuwa hivyo. Zilikuwa ni hisia za kibinadamu tu ambazo mtu yoyote anaweza akahisi, mwanadamu yoyote, sio mimi, mwanadamu yoyote, ukitokana na situation ambayo ili happen. Lakini now we good, anaendelea kupush kazi zangu, tunaendelea kuwa na mikakati yetu na mipango yetu. Yeah, watu wenyewe wapokee kazi tu, mambo mengine bana ya kwetu watu waachie private. Yeah, lakini hatuna noma kabisa, na acha niweke swala sawa, mimi na MX hatuna noma, na ndio maana kuna Slide Digital pale kwenye YouTube yangu mpya. Yeah.
Sasa basi turudi kwenye mada ambayo wengi wanazungumza mitandaoni kuhusiana na mahusiano yako. We bwana, ndugu yetu wewe na Naj bwana ni Moja kati ya couples ambazo ni maarufu sana zinajulikana hapa nchini. Lakini sasa kuna ule ukaribu fulani ambao siku hizi tunaona kama haupo. Most of the times tukiwa tunakuuliza hili swali au ukiulizwa sehemu zingine, unachokijibu ni kwamba Naj hayupo na kwamba amesafiri yuko kwa Uingereza. Lakini sasa swali kutoka kwa walimwengu ni kwamba kwani wewe huwezi kusafiri ndugu yetu, ukasafiri naye ukaenda naye huko? Ni lazima muwe na hiyo long distance relationship au kuna jambo ambalo unatuficha?
Ana mambo yake bro, yule unajua yule kasoma na michongo yake kibao anafanya huko. Kwa hiyo hawezi kuwa anaonekana onekana tu kwenye mitandao ya kijamii for no reason.
Ila hatujazoea, sisi tulizoea kipindi hichi.
Sio mtu wa hivyo. Mpaka awepo Sabongo huwezi kumuona Najma na mimi kati ya yupo Tanzania yupo Ulaya. Kweli inawezekana hicho kitu, mimi niko Bongo yupo Ulaya mkatuona pamoja. Ni kitu muda sana.
Ameenda Ulaya lini?
Ana muda almost karibia mwezi wa ngapi sasa hivi?
Corona juzi tukumbuka.
Mwezi sio juzi tu.
Tulikuwa naye.
Muda sana akatoka. Akatoka akaondoka kama tuseme huu mwezi wa pili sasa tangu aondoke. Akatoka hapa tangu mwezi wa 7, ilikuwa mwezi wa 7. Yeah.
Unawezaje mzee wangu kuendelea kuishi hapo? Kwani usimfuate? Wakina Ramadisi unaona wanachanja mbuga, wanahama mipaka, wanaenda.
Sasa mimi na majukumu yangu hapa ambayo still bado nahitaji kuyafanya ya kimaisha, ndio maana inaniwia vigumu mimi kwenda Uingereza, lakini waga naendaga sometimes hivyo, tunaonana, narudi, yeye anakuja, anaondoka, anarudi kazini kwake. Lakini kusema kwamba niende moja kwa moja direct nikaishi kule ni ngumu due, kwa sababu na mambo yangu mimi muziki bado unanihitaji sana bro.
Kwani huwezi kufanya muziki ukiwa huko?
Sidhani kama itakuwa sahihi. Sasa hata wewe utanipataje hivi kama hivi tunapiga ma interview na mi fan base yangu kubwa iko Bongo, sina fan base kubwa Uingereza. Kwa hiyo lazima ni concentrate kwanza na kufocus na game yangu ya hapa. Ili hata kama siku tunaenda huko basi hapa tumeacha mizizi fulani iliyokomaa, sio tu mti kidogo unavunjika yeah.
Okay, and it's a wrap for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Ni kushukuru wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom. Sasa hivi hauhitaji tena kusumbuka sijui maswala eti unanunua kifurushi, unapata message 100, sijui bando MB unapata 50, dakika sijui unapata 20. Wakati wewe unahitaji labda dakika zaidi au unahitaji message zaidi au unahitaji MB zaidi. Sasa hivi huhitaji tena kusumbuka huko. Sasa hivi Vodacom wamekuletea Jimixie Bando ambayo inakupa wewe uhuru wa kuchagua kifurushi ambacho unakihitaji, kama ni MB, kama ni SMS, kama ni dakika. Lakini pia inakupatia uhuru mwingine wa kuchagua ni kwa muda gani ambao unahitaji, kama ni siku, ni wiki, ni mwezi. Ila pia unachagua ni kwa kiasi gani, kama unahitaji cha 1000, cha 2000, 5000, 10,000 na kuendelea, ni wewe tuna mfuko wako. Kwa hivyo una uhuru wa kuweza kuchagua ni kifurushi gani unahitaji. Sisi tunasema uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na Jimixie Bando kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama yureli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixie Bando. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mega shout out to the man behind the camera, Wabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, and the main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.